Mtu haya hohe, nakaribishwa na mtu ambaye najua na mheshimu Mungu, unanikaribisha, ninakaa, ninafanya kazi. Mtu kama unamheshimu Mungu, lakini kama anazigizaga ndani ya kiroho, anaharibu haribu, anadanganya danganya, huyo sio rafiki yangu. Sina urafiki, sina undugu naye mtu huyo, maana anapotosha, maana lengo lake apoteze watu. Lakini lengo la Mungu awatume watu kama mimi, awaeleze kweli. Habari hizi wengi hamkuzijua, mnakaa tu mnaona labda magoma yanapigwa, mnaona salama siku zote. Shida inakuja kwa mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo. Mambo hayo ndiyo yatakayomkuta mtu huyo. Jinsi wakati huo Yesu hatatuacha tuyaone hayo maji, yani nyota pakanga ataanguka, sisi tutakuwa pembeni, tumekwenda kupumzika. Wewe uliyekuwa unajiona unafaa, ni msomi, ni tajiri, una elimu, elimu yako itaishia kwenye maji, kwa sababu kila mtu watakapoyanywa yale maji kala tunakufa.